Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Wafanyabiashara wa chakula katika soko la samaki la kimataifa Feri Kivukoni, Dar es Salaam wameiomba serikali kuwaboreshea mazingira ya biashara sokoni hapo kutokana na wingi wa wafanyabiashara kutokidhi miundombinu ya maeneo. Wakizungumza na Kurasa wamesema kuwa wanaomba kuonana na rais ambaye ni jirani na eneo lao la kibiashara na wako tayari kumuunga mkono kwa kufanya kazi za ujasiriamali ili kujikwamua kiuchumi. Wamesema kuwa eneo hilo limekuwa dogo kutokana na mwamko wa kina mama kujitengenezea kipato chao cha biashara ndogo ndogo.
Kusema kweli, mikopo sisi hatupati, hatuelewi kwa sababu gani. Inabidi atutembelee, atuone hali yetu jinsi tulivyo, kama kutuboreshea mazingira yetu atuboreshee. Mazingira bado sisi hapa mazingira yetu bado hayajakaa vizuri, kwa sababu tupo wengi sana, tuna banana mle ndani. Kwa hiyo nafasi kidogo imekuwa ndogo.
Tunashukuru sana Tanzania kwa kupata rais mwanamke kwa awamu ya sita. Tunamshukuru Mama Samia na kwenda nje kuongea mambo ya uchumi wetu wa Tanzania. Mwenyezi Mungu amjalie, na tunaomba azidi kutusaidia sisi wafanyakazi ndogo ndogo kama vile biashara.
Lakini kero yetu sana kutokana na nini, sasa hivi watu wengine hawapo kwenye vizimba, wengine wanakuja tu wanaingia humu ndani wanauza wanaondoka. Sisi tunaolipa vizimba tunaumia, kwa sababu sisi tunadai ushuru na express, ndio. Lakini wenzetu wanakuja wanauza wanaondoka, hawalipi 200 wala 300. Umeelewa hapo? Kwa hiyo kero yetu ndio hiyo.